Dulla Makabila ameamua kuachia wimbo ambao ni diss track kwa ex wake Zailisa ambaye kwa sasa ndo hivyo amevishwa pete na Haji Manara, sherehe kubwa kabisa ambayo imefanyika usiku wa kuamkia Ijumaa hii. Sasa wimbo unaitwa Furahi na ameeleza mambo mengi mazito humu ndani. Nitakusomea jinsi wimbo wenyewe alivyoimba. Anasema, najua ulinipenda, ulimbukeni wa umaarufu ndio sababu kaniacha. Ukimcheck Wolper na Uwoya upo na tamthilia kazi na kuchelewesha. Kwa hiyo anamaanisha kwamba akiwaangalia kina Wolper na kina Uwoya anaona kama vile naye anataka afike hizo level. Kumbuka ile siku nilitaka penzi ukanikazia kisa 800,000, nami sikukatalia ukasema nikutumie kwanza ndo mzuka nitakugea. Kwa hiyo hapa anamaanisha kwamba wakati wa kwenye ndoa bado Zailisa alikuwa anahitaji kupewa pesa. Anaendelea kwa kuelezea hapo, anasema yani tupo ndani ya ndoa bado ulinidangia, nami sishangai njaa ndo inavyokuwa. So inamshangaza kwamba okay, tumeshakuoa lakini ili uweze kunipa haki yangu ya ndoa mpaka nikupe pesa, na alitaka apewe 800,000. Umeniacha mimi, mzungu amekuvutia, mpende baba wa watu, ana ugonjwa wa kuzimia, ukileta manjege utapewa kesi ya kuua. So ameongea kuhusiana na ile issue iliyotokea wakati ambapo Manara ameachana na Rushaina kule Dubai. Alivyoachwa Solemba, inasemekana kwamba ni mpaka alipoteza fahamu, something like that. Kwa hiyo mzungu anayemzungumzia hapa ni Haji Manara. Kwa hiyo hamuiti Haji, anamuita mzungu. Chorus inasema kirahisi tu, we furahi, nimekuacha furahi, mwenyewe umepata mzungu furahi. Verse ya pili anasema ila wasanii maua yao wapewe, walivyosherehekea kama sio wao, pongezi walizotoa kwangu na kwa mzungu vile vile. Kwa hiyo hapa anaponda unafiki wa wasanii kipindi ambacho amemuoa Zailisa, wao vile vile ndio ambao walikuwa mstari wa mbele kumpongeza, lakini ndio hao hao leo pia wanampongeza Manara ambaye amemvalisha pete Zailisa. Unafiki upo ndani ya mifupa yao. Kwa hiyo anaendelea kuwakandamizia kwamba wasanii ni wanafiki na upo ndani ya mifupa yao. Kila siku kuolewa, kuachika na kuomba utulie. Sasa hii anaendelea kumchana sasa Zailisa kwamba kila siku anaolewa anaachika. Sasa anamwambia sasa hivi ni bora atulie. Mimi si ulininywea P2, basi huyo mzungu mzalie. Okay? Wakati upo na Dulla Makabila alikuwa anamnywea P2, dawa ya kuzuia mwanamke asishike ujauzito. Kwa hiyo anamwambia sasa hivi ni vyema akamzalie mzungu Manara. Na ile tabia ya kupenda kutrend ungebadilika. Yaani mambo ya chumbani kwa lokole yashafika. Anamchana alikuwa na tabia ya kuvujisha siri, interviews na vitu kama hivyo, kitu ambacho hakuwa anakipenda. Alafu akaja kumalizia na hii hapa nzito sana, anasema na ile siri yetu hadi leo nimeificha. Sasa ulitegemea labda asingesema hiyo siri, amekuja kuisema. Anasema na wewe jitahidi mzungu asijue kuwa hujui kupika. Kwa hiyo hapa amemvua nguo Zailisa kwamba hajui kupika, na hiyo ni siri ambayo alikuwa nayo mwenyewe. So huo ndo wimbo ambao ni diss track yake Dulla Makabila ambayo imemwendea Zailisa ambaye ni ex wake. Niambie umeisikia sauti yake, unamsikia ameimba kwa uchungu sana. Niambie umeionaje na haya maneno ambayo ameyasema bwana Dulla.
Ushindwa wewe tu kuifanya familia na wageni wako wafurahie misosi mitamu uliyoipika wewe mwenyewe. Pakua application ya Upawa kwenye Google Play ujifunze mapishi mbalimbali.